Wakati wa kwenda viwango vingine, huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu, huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine, huu ndio wakati.
Mchungaji. Tuko hapa, of course, iko vizuri. Tuko hapa kwa ajili ya kama mnavyoona eneo hili ni kiwanja, ni nyumba ya mtu ambaye yuko anajenga. Sasa alienda kwa mganga, akawa ameenda kwa mganga, yule mganga akawa amempa mazindiko. Kama mnavyoelewa kwamba sisi tulikuwa waganga na wachawi, kwa hiyo tumekuwa tukifundisha kwamba kuna watu wanaenda kwa waganga kwenda kuchukua mazindiko, na tumefanya vitu kama hivi. Anataka zindiko kwa ajili ya kulinda nyumba yake, kwamba kuweka ulinzi kwenye lile eneo, ya kwamba yamkini wachawi watamshambulia au wataharibu maisha yake au uchumi akiwa anaendelea na ujenzi. Kwa hiyo inakuwa kama ni ulinzi. Kwa hiyo watakwambia simika katikati ya nyumba, kama nilivyowaambia, hata nyumbani kwetu tuliwahi kusimika vitu kama chungu kikubwa. Sasa hili eneo ni nyumba ya mtu, sitamtaja jina, ninalihifadhi kidogo. Basi alienda kwa mganga maeneo ya Morogoro, akapewa chungu ambacho nataka sasa tuje tuwaoneshe hapa, ambao ndio tumefika eneo la tukio, tumetokea Dar es Salaam. Huku tuko pwani, maeneo fulani, tuko maeneo ya pwani hapa ya, na tumesafiri kilomita kadhaa, zaidi ya kilomita kama 45 hivi kuelekea 50 kutokea Dar es Salaam. Sasa alikuja hapa kaanza ujenzi, unaweza kuonesha hapa nyumba, kaanza ujenzi, na kabla hajaanza ujenzi basi akawa ameambiwa kwamba aje azike chungu hiki, lakini pia akawa anasema kwamba hichi chungu tutakionyesha hapa. Baada ya kukizika hapa, kuna maneno naamini yalitamkwa. Baada ya hivyo, kila baada ya miezi 6 anakuja hapa anavunjia nazi, anafanya vitu vingine, lakini kwa sababu ya sauti haitafahamika, unaweza nikakuuliza maswali kidogo. Alisema kwamba utakuwa unavunjia nazi na nini,
Nazi na unachoma udi.
afu unachomea udi ya
Yani kipindi unachoma udi, udi ukiisha unavunja nazi unaondoka.
udi, ukisha udi unawaka wote mpaka unaisha.
Yani udi si unachoma hapo, unatulia hapo.
Ya.
Udi unaenda ukishaisha unachukua nazi unavunja kama unavyoona tushavunjaga mara moja.
Yes. Unachukua nazi unavunja kama hii hapa, kama mnavyoiona nazi hapa. La, umeshavunja mara moja, baada ya miezi 6
Ndio hiyo sasa. Baada ya kuvunja hiyo tu, moyo wangu ukawa mzito kabisa kuja tena kuvunja nazi, kwa sababu nikaona haya ni masharti naenda nao mpaka lini?
ukawa mzito. Okay. Magumu.
Kama hapo sijahamia navunja, nikija kuhamia na watoto siku nimeisahau, watoto si watazurika.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna muda tunakwenda alafu tunarudi nyuma kuona huku athari ya mbele inakuwaje, kwa sababu sina watoto.
Mnarudi kuangalia athari na matokeo ya baadaye. Na kwa nini iwe masharti ya miezi 6 kila baada ya miezi
Kwa nini kila baada ya miezi 6? Mwisho wa siku atasema nazi haifai, chinja kuku.
6? Anza kutoa kafara, chinja kuku au chinja mbuzi.
Kuku itakwenda, utaambiwa nenda mbuzi. Mbuzi weka ng'ombe.
Baadaye utaenda utakwambia, sasa tunahitaji mtoto.
Ukishindwa ng'ombe, nataka mtoto.
Umeona?
Utaki, na kitu kishakuwa kikubwa hiko ndio unaanza kutafuta na uchawi.
Ndio umeingia kuzimu. Na huyu anayeongea hapo na alishawahi kupewa kafara fulani, akaambiwa kwamba atoe watoto wake watatu. Lakini ni neema ya Mungu. Nilishawahi kushuhudia mara kadhaa, lakini hatutamuonesha kwa sababu ya usalama. Atapata nafasi siku nyingine ataweza kutoa ushuhuda. Ana ushuhuda mzito sana, mpenzi mtazamaji.
Sana, sana.
Na nilikuwa nafanya naye maombi kwa njia tu ya simu, nikiwa bado niko mbali, hatujaonana. Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam tulikuwa tunaongea, tunatamani tuje kuonana, tuweze kufika hapa kwa ajili ya kutoa hichi kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio madhara hayo tunazungumza ya ushirikina, anakwenda kwa waganga, anakwenda kwa wachawi, anakupa vitu, wewe unaona ni vitu kama vina masharti tu fulani kwa ajili ya mafanikio yako, lakini kumbe unaingia moja kwa moja kwenye maagano. Na mwanzo wa kuingia Freemason huwa ni huu, kwa sababu hawa wachawi na waganga ni maagent wa kuzimu, ni maagent wa Freemason, ndio maagent wa shetani ambao wanawaingiza watu kuwasaka waende wapi.
Yeah.
Freemason ni kwenda kwa waganga, hawa ndio maagent waliowekwa. Sasa unaona ni nazi hii ambayo ilikuwa inavunjwa, kila alikuja amesema alivunjwa mara moja, baada ya hapo ndo akaja akanitafuta, nikawa nimemwombea na akawa amefunguliwa. Mpaka sasa hivi unajisikiaje baada ya maombi?
Safi kabisa. Ndio maana na amani kabisa.
Uko vizuri? Na wakati nakuja anasema moyo ulikuwa unaenda mbio, na nilimwambia kwa sababu kuna kifungo.
Ndio, sio moyo. Unakumbuka pale nikikwambia macho mbele ya haoni, yani nasikia machozi yanakata.
Machozi yanatiririka. Maana yake kulikuwa kuna nguvu ambayo ilikuwa inazuia ili tusije kuondoa hichi kitu.
Sasa
Lakini yes, kwa neema ya Mungu imekuwa.
ndio maana tukahangaika sana kwenye mchanga pale.
Sasa tunaenda kutoa hapa, onesha hapa ili watu waweze kuona kwamba kulikuwa na nini. Sasa watu unajua wengine ni matomaso, unaona hadi akajengea hivi ili kuweka alama yes, yani utambulisho kwamba hili eneo ndo aliweka, alisimika chungu, na hakiko mbali sana mpenzi mtazamaji, hakiko mbali, tumefukua tu kidogo hapa Tukakutana nacho.
Hii imejengwa kuweka kwamba utambuzi kwamba hii kitu kipo hapa.
Iko mbali, iko maeneo haya. Kumbe ni maagano ambayo tayari ulishafunga mwenyewe. Aha, muleka sasa. Njoo muleke huku waweze waone. Kumbe ni chungu tu kikubwa.
Viungo vipo viwili vimefunikwa chini na juu. Alafu ndio kikawekwa kwenye mfuko.
Okay, ni ndio kwenye mfuko. Kimefunikwa juu na chini.
Juu ndio chini.
Huyu mganga anatumia uganga gani? Uganga wa faraki ya Kiarabu anasoma dua au ni uganga tu wa kienyeji?
Huyu anatumia uganga wa kienyeji.
Uganga tu wa kienyeji. Humu mliweka nini wakati umeenda kufanya?
Yeye anajua.
Wewe hakukutuma labda ulete hata kuku au nini?
Hapana, yeye kuna vitu tu alikuwa ameenda mwenye duka la vifaa vya asili.
Vya asili.
Tukanunua chungu, kanunua hivyo vingine akanunua mwenyewe akaweka.
Akaweza kuweka.
Akanambia hapa sasa twende tukafukie.
Mkaja naye, mlikuja naye?
Hapa tulichimba tukiwa wote.
Ndio.
Tulichimba tukiwa wote.
Mbona kama inajisevu save, angalia vizuri hapa. Ehe. Inachukua vizuri.
Simu nachukua vizuri.
Aha.
Kwa hiyo akaweka, tukakodi bodaboda tukaja hapa, tukachimba, tukafukia vizuri kabisa.
Sawa. Sawa. Mkafikia vizuri.
Baada ya siku nakuja kujenga hapa.
Wakati anakiweka, mlikiweka mkiwa mmesimamaje au ilikuwa kuna ishara gani?
Amechuma kama vichuma wewe hivyo hivyo.
Akakiweka mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Ila kuna matamko alitamka
Ya sikumsikia labda yeye kisirisiri, lakini yeye akachimba akafukia akasema hapa siku nyingine tuje tukiwekee alama ambao ndio hiyo alama unaona tuweka tumejengea.
au manuizi.
Kwa hiyo baada sababu ilikuwa kipindi nika hivyo, ujenzi wangu hapo ulikuwa umeishia kwenye kozi ya 4.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nikaja kuupandisha hapa kama unavyoona.
Sasa chungu chenyewe ndio hichi hapa. Ndio hichi hapa. Kama mnavyoona kile chungu chenyewe ndio hicho.
Vitu hivyo hapo.
Hichi viko.
Hiyo nyuma.
Unaona? Ndio hivi hapa. Angalia matakataka haya. Yaani ni uchafu. Unajua?
Unaona kama kuna mzizi umeota kabisa.
Umeoza moto humo ndani, vimeshaoza vingine.
Kwa hivyo ndio vilikuwa vinaweka mizizi sasa.
Okay. Kwa hiyo ni haya hapa ndio alivyoweka, eh?
Maana yake na ndio naona.
Umeona? Vitu haya hapa mahirizi, kumtengeneza hirizi, si hirizi. Hirizi hapa. Kwa utaona imeoza lakini inaishi. Hii ni roho.
Inaishi tena ikiwa chafu,
Unaona? Hii ni hirizi. Hizi ni hirizi.
ikiwa chafu hivyo ndio shetani anapenda. Ndio makazi yao.
Waga nawaambia, wanawaambia uchawi ni uchafu.
Shetani anapenda sehemu pachafu.
Angalia imeshaoza haya. Sio imeshaoza. Sasa mpenzi mtazamaji, maana yake
Na huu mzizi wenyewe umeota kwa kupinda pinda. Hata maisha yangu yatakuwa kupinda pinda.
ndio maana yake. Unajua wanawaambia watu uchawi ni mchafu sana. Uchawi ni vitu vya ajabu. Ilikuwa viungo viwili vimefunikwa pamoja. Kwa hiyo tutavibonda bonda, tutavichoma moto. Tumeshaomba, tumeviteketeza kwa damu ya Yesu. Tumeviteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Naamini hakuna kitakachoendelea. Hapa kazi za giza zimemalizika. Labda waoneshe watu shimo hili.
Shimo na hili.
Shimo ndo lilikuwa hilo hapo ambalo limetoka.
Bana, shimo ndo hili.
Hapa tunaenda kuziteketeza kwa moto.
Toka ya mambo shimo.
Kama yani sasa uje uchome.
Haya. Haya, ngoja tupate nyingine.
Choma kile vitu, labda waoneshe hapo. Hivi hapo. Naenda kuviteketeza kwa moto kama mnavyoona.
Yes.
Hivi hapo. Ni uchafu kabisa. Uchafu. Vyungu, takataka yote haya tunaenda kuyachoma kwa moto, mpenzi mtazamaji.